Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Tume ya vichinjio vya mifugo Kenya Meat Commission imeanza mpango kabambe wa kununua mifugo kutoka kwa jamii za kaunti ya Kajiado ili kuepusha na makali ya ukame. Mifugo hao wananunuliwa kwa bei ya chini kabisa ya shilingi 500 pekee. Hii ni baada ya wengi wa mifugo hao kufa kutokana na kiangazi. Gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku amesema kwamba hatua hiyo inalenga kuwaondoa kwa mpangilio maalum mifugo waliodhoofika ambao hawawezi kutembea hadi kwenye kichinjio.
Hii mradi inaanza mara moja na maeneo fulani yamesemekana ndio yatakuwa ya kuchukulia hizi mifugo. Tunajua kwamba wafugaji wengi wangependa kuuza ng'ombe yao, na kwa hivyo idadi ya ng'ombe ambayo itakuja katika hii mradi itakuwa nyingi, na kwa hivyo tunataka kuomba serikali kuu, National Treasury, isaidie kuwapatia watu wa livestock pesa ya kusaidia kuhakikisha kwamba wale wakulima wote ambao wangependa kutoa hizi ng'ombe yao mifugo ipate hiyo soko.
Nunua haya ng'ombe na yale ambayo inaweza kusafirishwa mpaka kichinjio ya Kenya Meat Commission tutawasafirisha. Pia tuna program ambayo tunajaribu kwa mara ya kwanza kwamba yale ng'ombe ambayo hawezi tembea kabisa, haiwezi ingishwa kwenye lori kwa sababu sitakufa. Tuna mpango ya kujaribu kwenda kuwalisha kutoka mahali tumenunua, kama ni magadi, tunapeleka nyasi huko, tunapeleka maji tuweze kuwalisha ili tuhakikishe kwamba wanaweza kuweka kwenye gari au kutembea baada ya mwezi mmoja au wiki mbili.
Na gavana wa Narok Samuel Tunai alikutana ofisini kwake na ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Ulaya kushauriana kuhusiana na masuala ya amani na utangamano. Kwenye mkutano huo ambao ulihudhuriwa pia na kamishna wa kaunti hiyo Moffat Kanga, gavana aliwaambia ujumbe huo kwamba ambao uliongozwa na Hannah Roberts kutoka Uingereza na Marek Mraka wa Slovakia kwamba kaunti ya Narok inazingatia amani muda wote kwenye chaguzi za humu nchini. Gavana huyo alitumia fursa hiyo kwa rai wafuasi wa chama cha Jubilee kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta.
What is clear is Raila doesn't want an election. That is clear. It's not a secret. He wants power sharing because he knows he cannot win. The best for Raila is for, if there is no election, a constitutional crisis, so that he says, now, Uhuru term is over, so can we divide? It's clear. European Union, is that rocket science? It's not rocket science.
Na wadau na wawekezaji katika kaunti ya Laikipia walijumuika jana usiku kwenye hafla ya kutathmini jinsi ugatuzi unavyoweza kuwafaidi wananchi wa kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Carol Nderi anaarifu.
Ugatuzi ulibuniwa ili kumfikishia mwananchi wa kawaida huduma anazozihitaji. Hili haliwezi kufaulu bila kuwepo kwa ushirikiano wa karibu na wahusika wote kutoka sekta za umma na sekta za watu binafsi. Shughuli hizi tayari zimeshang'oa nanga katika kaunti ya Laikipia. Kwenye kongamano mahususi la kuwaleta pamoja wadau wote lililofanyika Nanyuki, washirika kutoka sekta mbalimbali walijumuika pamoja na kubadilishana mawazo kuhusu kukuza Laikipia. Ufadhili wa kongamano hili ulifanikishwa na KTN News na kampuni ya Sendeyo Holdings.
The way we intend as government to interact with various sectors. And in fact, we'll be having governors' roundtables as a regular feature of the way we communicate and interact with business in Laikipia. So it's a fantastic evening. Many of the leading business people from Laikipia are here, and also from beyond. It's a wonderful opportunity for people to meet and germinate new ideas about growing investments in Laikipia.
A lot of us have invested an awful lot of money here, and for a reason, and it's because it's a very beautiful place. Frontier to the north, and the north is still the most beautiful part of Kenya, I believe. There's great opportunities business-wise, With that whole area expanding, and I think we've now got the county government in place who can make it all happen.
It's an opportunity for us to be here because we want to be a part of these discussions. It's an opportunity for us to be a part of the leaders and help them have conversations, whether it's a private, public sector, because they need to have a conversation because each of them affect each other. And why we're here is because we want to encourage such conversations in the different counties. So we start off here and we hope other counties will pick it up because we need each other in one way or another.
Ilikuwa ni fursa ya kufana kwa wote kujuana zaidi. Gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi, naibu wake John Mwaniki na maafisa mbalimbali wa serikali pamoja na wawekezaji wakiongozwa na mfadhili wa mkutano huu James Dennis walijadiliana kuhusu njia mwafaka za kupanua uchumi wa Laikipia. Wahusika mbalimbali walitoa ushauri kutokana na tajriba ya muda mrefu.
What the county government of Laikipia needs to do. Looking at the historical background of Laikipia County, it has got quite a lot of potential in terms of the investors. Those are the ranchers, we have also the farmers, and we have the business community. And it is high time that the Laikipia government embraced everyone, all stakeholders, whether inside, whether belonging to the county or not belonging to the county, perceived belonging to the county. It is very, very important because I foresee Laikipia County becoming one of the wealthiest counties in the Republic of Kenya if all stakeholders are brought together.
Well, the first thing that must be done to Laikipia is to return Laikipia to where it was, which was a very peaceful county, and a county that allowed various communities and racial groups and religious groups to live together in harmony. So that must be the first thing that must be done.
A very good initiative, and I think to bring the private sector together with the local government and some of the national government is essential at this stage. And Laikipia's had some hard times in the last 5 years, and now we want to start rebuilding it. And this is the ideal forum, the ideal platform where everybody can meet each other and exchange ideas.
It's a fantastic opportunity. Laikipia Wildlife Forum is a membership organization of about 10,000 Laikipians who are engaged in natural resources conservation and management. And tonight's opportunity is a great way to meet the new county government, its representatives, and the movers and shakers amongst the business community here in Laikipia.
I've been living in Nanyuki for the last 2 years. So we are here to support a big discussion with the governor and his team. We're very happy and proud of them for their win. And we're looking to see how we can progress basically the county and the nation.
Ukosefu wa usalama ni jambo ambalo limekosesha wawekezaji wa Laikipia usingizi, hasa vita baina ya wafugaji na wamiliki wa mashamba ya kibinafsi. Wanasema bila kuwepo kwa amani, maendeleo hayawezi kupatikana.
I think number one, you need the security, and number two, you need the finance.
Mkutano huu ni mojawapo ya mikutano ambayo KTN News itafanikisha katika kaunti mbalimbali. Ugatuzi ni jambo ambalo liliweza kuleta huduma karibu na Mkenya wa kawaida katika pembe zote za taifa. Na fursa kama hii ambapo usimamizi wa kaunti unakutana moja kwa moja na wawekezaji na washikadau, wanaweza kukutana na kubadilishana mawazo ili waweze kujua ni kwa njia gani haswa wataweza kukuza kaunti kwa ufanisi na ustawi. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Laikipia.
Na maandamano dhidi ya tume ya IEBC yalifanywa jana huko Busia kwenye shughuli ambayo iliendeshwa kwa njia ya amani na ujumbe ukiwa mmoja kwa afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba kung'atuka. Mbunge wa Matayos Geoffrey Odanga aliongoza maandamano hayo mjini Busia na viungani mwake.
Kura haiwezi rudiwa na hatuwezi kwenda uchaguzi kama wale viongozi wa IEBC ambao walipatikana kwamba ni wahusika wakuu katika wizi wa kura, kama hao bado wako ofisini. Tunakataa katakata, tunasema lazima Chiloba na wale wengine waliohusika waende nyumbani. Pia tunateta tukisema kwamba Uhuru Kenyatta na chama cha Jubilee hawawezi kuwa ndio wanaoelekeza IEBC. IEBC ikiongozwa na Uhuru Kenyatta na Chiloba na William Ruto, basi hiyo IEBC itakuwa pia ni mchezaji katika uwanja. Tunataka wachezaji wawili na rifari mmoja ambaye hana upendeleo wowote.
Tunatekeleza haki yetu ya kikatiba katika kifungu cha 37. Tunasema ya kwamba tunataka uchaguzi huru. We want a free, fair and credible election. And therefore we are appealing to commissioners like Chiloba to quit the office with the